Basi kwa muda huu tutakwenda kupata somo letu la leo. Lakini kabla hatujaanza somo letu, naomba tusome Mithali mlango wa 19 ule mstari wa 20. Mithali 19 ule mstari wa 20. Neno la Mungu linasema, Mithali 19 mstari wa 20. Neno la Mungu linasema, sikiliza mashauri, ukapokee mafundisho, upate kuwa na hekima siku zako za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Msingi ninaotaka tuelewe ule unaosema ukapokee mafundisho upate kuwa na hekima siku zako za mwisho. Hakuna neno ambalo huwa linapita bure linalotoka madhabahuni pa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Linaweza lisiwe lako likawa la jirani yako. Linaweza lisiwe la leo likawa la kesho. Lakini kuna sehemu linahitaji kuponya, au ni mbegu ambayo inahitaji kuota na kuzaa kwa mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Leo tutakwenda kutafakari kutokana na siku yetu maalumu ilivyo muhimu. Tutatafakari nafasi ya mwanaume kama baba bora katika familia. Nafasi ya mwanaume kama baba bora katika familia. Nadhani nasikika. Tuliopo huko nyuma, sauti yangu mnaisikia vizuri? Amen. Nafasi ya mwanaume kama baba bora katika familia. Natamani tuanze kujua baba bora ni nani. Tunaweza tukawa tunazungumza kwamba kuna baba bora na baba asiye bora, lakini tusitambue kwamba baba bora ni yupi. Baba bora ni yule baba anayesimama katika nafasi yake ya ubaba na kufanya yampasayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni yule anayesimama katika nafasi yake ya ubaba na kufanya yampasayo. Sasa kwenye hapo yampasayo yako mengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye hilo neno la mwisho yampasayo yako mengi. Mpaka uitwe baba bora inabidi ufanye yanayokupasa, na hayo yanayokupasa yako mengi. Hayo yanayompasa baba ni mojawapo na majukumu ya huyu baba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya yampasayo baba ni pamoja na yale majukumu ya yeye kama baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na haya majukumu ni kama yafuatayo baadhi: kuandaa na kusimamia utekelezaji wa ratiba zote katika familia. Kuandaa na kusimamia utekelezaji wa ratiba katika familia. Wewe kama baba una jukumu la kusimama katika nafasi yako na kujua nini kinatakiwa kifanyike katika familia. Na sio tu kujua nini kinatakiwa kifanyike, lazima usimamie ule utekelezaji. Na katika kusimamia utekelezaji unaweza usiende wewe kutenda, lakini kutokana na yale mahusiano ya familia unaweza ukatekeleza wewe, akatekeleza mtoto, akatekeleza mama, au akatekeleza yeyote, lakini wewe ukiwa ndiye msimamizi mkuu, ndiye mwandaji mkuu. Lakini jukumu lingine ni kuihakikishia familia ulinzi. Hilo ni jukumu la baba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jukumu la ulinzi ni la baba. Tunaposema ulinzi, uhakikishe familia yako iko salama. Sio jukumu la mtoto au sio jukumu la mama kuhakikisha usalama wa familia.
Bali baba kama nafasi ana jukumu la kuhakikisha familia iko salama. Ninaposema salama, namaanisha nyanja zote za usalama wa familia hakikishe upo. Huyu baba bora, Mungu alimpa uwezo wa kuilinda familia. Alipewa mamlaka ya kuifanya familia iwe salama, kusimamia usalama wa hii familia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Japo akina mama wanaiweza na wapo wanaoifanya, lakini ni jukumu alilolipewa baba. Na mama alipewa jukumu la kusimamia upendo kwenye familia. Kuna muda sisi tunahisi tunapendwa, mtoto anahisi anapendwa, ni kwa sababu mama yupo. Ukiangalia familia ambayo mama hajasimama kwenye nafasi yake au hayupo, ukiangalia watoto hautaona wapo katika ile furaha, amani, hali ya kujisikia wanapendwa kwa viwango ambavyo mama aliye bora na aliyesimama katika nafasi yake anawaonyesha watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo basi tunaweza tukasema baba ana jukumu la kuwafanya au kuifanya familia ijione iko salama. Kwa lugha nyingine tunasema wako safe. Familia yoyote baba akiwepo, piga picha ukiwa nyumbani siku hiyo baba yupo, hata kikukoromea mtu mtaani, unajua leo baba yupo, huyo hawezi kunifanya chochote, kwa sababu najiona huko baba yupo. Na huwa tunaamini kwamba baba anaweza kufanya kila kitu, na baba hawezi akapigwa na mtu yoyote, baba hawezi akasumbuliwa na mtu yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwenye yale mambo yanayohusu hisia, tunamtegemea sana mama. Mama nafasi yake tumempa kwamba vile vitu vinavyohusu hisia, unahisi kupendwa, unahitaji kupendwa, umeona kama umeumizwa, vile vitu ukienda unalialia kwa baba anaweza sikuelewe sana, ila ukienda unalia kwa mama anaweza akakuelewa sana. Ndio maana hata watoto wanavolia, mtu wa kwanza kuhisi au kwa lugha nyingine tunasema kufeel yale maumivu, wa kwanza ni mama kabla ya baba. Japo baba huwa tunaipata ile hali, lakini mama ni zaidi. Kwa hiyo baba katika nafasi yake ndiyo nayomzungumzia, lakini nimeitofautisha nikielezea kwa ufupi na nafasi ya mama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni majukumu kwa ufupi niliyokuwa naelezea kwamba ana jukumu la kusimamia na utekelezaji ratiba na kuhakikisha kuna ulinzi na usalama. Lakini pia huyu huyu baba ana wajibu wake katika ile familia. Hapa kwenye wajibu kuna wajibu mwingi sana katika familia. Baba ambao anabidi awe muwajibikaji kwenye ile familia. Lakini nitaelezea vichache ambavyo vitaligusa kanisa na maisha ya huyu baba pamoja na familia. Bwana Yesu asifiwe. Moja ni kusimamia maono ya familia ambayo Mungu ameachilia. Bwana Yesu asifiwe. Kusimamia maono ya familia ambayo Mungu ameachilia. Kila mtu anayejua aliyepo mahali hapa anajua kwamba baba ni kichwa cha familia, au baba ni kichwa kwa mkewe. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa sababu wewe umeongea, au sio kwa sababu mimi nimeongea, ila ni kwa sababu Biblia inatuambia hivyo kwamba baba ni kichwa kwa mkewe. Lakini sasa kama ni kichwa, maana kwamba macho yapo kwenye kichwa.
Okay. Wajibu wa kusema asimamie maono unakuja wapi? Ni kwamba huyu baba katika kile kichwa ana macho ya rohoni ambayo hayo macho ni lazima ayatumie kuona na kulinda yale maono ya mwili mmoja ambao Mungu aliunganisha, tunaoita ndoa. Kwa sababu kama tunazungumzia baba bora, pembeni yake kuna mama na kuna familia. Kwa lazima tuzungumzie, tuanzie agenda yetu kwenye mwili mmoja. Kwa kama kuna mwili mmoja, ule mwili tunaozungumzia mwili mmoja, macho yake yapo kwa baba. Yale macho yakikaa vibaya, huu mwili utaenda ambako hakutakiwi kwenda. Na kama mwili utaenda ambako hakutakiwi kwenda, ambako Mungu hajakusudia waende, huu mwili hata uhangaike vipi. Ili uelewe, jaribu siku kujifunga kitambaa usoni, halafu uambie mwili wako ongoza njia kafike kanisani. Mwili utatumia nguvu zake zote kutembea, lakini hautafika kanisani. Kwa baba, usipotambua nafasi yako, mama atahangaika sana, kwa sababu yamkini maono ameyaona, kwa sababu ni mwili mmoja. Yamkini ana taarifa na maono ya familia, lakini kwa sababu baba hujasimama, ambaye una jicho la roho la kusimamia ule mwili, mama atapata shida, atatumia nguvu nyingi kuyatekeleza, ili hali wewe ungesimama katika nafasi yako, ulipaswa kuyatenda kwa wakati mfupi. Safari ya nusu saa utamfanya mama zunguke wiki mbili ndipo afike mahali pale. Sio kwamba hatafika, anaweza kafika hata kwa kuuliza. Ni pale ambapo tunakuta siku za leo wamama wengi wanaomba, sio kwa sababu wamejisikia tu kusema acha tuwe waombaji. Kuna wengine wanayaona maono ya familia yanaanguka, wanaamua kukimbilia magotini kwa Mungu kwamba Mungu inusuru familia yangu, Mungu nusuru watoto wangu, Mungu nusuru hiki na hiki. Ni kwa sababu baba hajasimama kwenye ile nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana leo tuna jukumu la kusema kwamba baba, kwenye ule wajibu wetu tusimame. Tunahitaji kusimamia yale maono, kuhakikisha unasimama. Tungepata nafasi ya kupitisha maiki kwa wamama waliopo hapa. Yupo mama ambaye angesema I'm proud with my husband, najivunia mume wangu. Lakini yupo ambaye atasema kwa kweli sijui Mungu alikusudia nini katika hili. Yupo atakayesema hilo. Ni sisi wenyewe tuko hapa hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anabeba mzigo ambao sio wa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma kitabu cha Mithali 29 mstari wa 18. Mithali 29 ule mstari wa 18. 29 mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay. Mungu anaachilia maono. Kwa nini Biblia inasema pasipo maono? Yameenda wapi? Kuna mtu hajasimama kwenye nafasi, maono yameachiliwa hapa, yeye yuko hapa. Kwa hiyo anatembea pasipo maono. Kwa nini nje ya maono? Chini yake ameelezea. Kuna kanuni za kutembea katika sheria. Ukirudi kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati, anaelezea pale kwamba ukitaka litokee hili, fanya hili. Ukitaka ufanikiwe, fanya hili. Ukitaka kanuni zile zote. Kuna baadhi ya wababa ambao sio baba bora wameondoka kwenye ile nafasi, na kwa sababu wameondoka, wanatembea nje ya sheria, hawana uwezo wa kusimamia maono ya familia, wanang'ang'ana katika familia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua haya yote yanajulikana, lakini natamani kwa sababu leo ni siku yetu, tunatamani tukumbushane. Bwana Yesu asifiwe.
Tukumbushane kwamba pasipo maono watu huacha kujizuia. Ana heri mtu yule aishikaye sheria. Kwa tunachotakiwa kukifanya ili tupate heri, lazima tusimame katika sheria. Kwa wale tuliosoma Biblia jana kwenye kile kitabu cha Mathayo 5, anasema Yesu aliamua kufundisha, na wakati anafundisha somo lake alikuwa anaelezea ana heri mtu gani. Kuna heri nyingi zimeorodheshwa pale. Kwa nini alisema wale watu wana heri? Kwa sababu Biblia ile inaeleza kwamba au inaonyesha kwamba ni wale wanaotembea katika sheria ya Bwana. Na ndio maana na hapa anarudia neno lile lile kwamba ana heri mtu yule, bali ana heri mtu yule aishikaye sheria. Kwa kwenye zile heri za jana unaweza ukaiongezea na hii kwamba heri mtu yule azishikaye sheria za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ukienda kusoma kitabu cha Habakuki, Bwana Yesu asifiwe. Habakuki mlango wa 2, tasoma mistari miwili, wa pili na wa tatu. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linasema, Bwana akajibu akasema, iandike njozi, ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa. Inafanya haraka ili kuufikia mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati huu, wakati nasoma hilo neno, nikapata picha kwamba baba, aidha umelala au umekaa, picha inakuja, nitakubariki kupitia mke wako, nitapitisha baraka kwa mke wako, nitapitisha fedha kwa mke wako. Wakati unashtuka unakumbuka, he, ni huyu mke niliye naye huyu kweli? Kwa sababu kuna mwingine haamini kama pesa zinaweza zikapita kwa mke wake zikamfaidisha na yeye, kwa sababu anatamani pesa zipite kwake ili yeye ndo awe mtu wa kwanza kuzitengenezea budget. Sasa leo Mungu anamwambia hizi fedha nazipitisha upande wa pili. Uwe na uhakika huyo mtu ataanza kugombana na Mungu wakati ule ule. Mungu, kwa nini usizipitishe tu kwangu kama umeamua kubariki hii familia? Ndio pale tunaanza kuomba, Mungu, unajua mimi ni kichwa cha mke. Sasa kama mimi ni kichwa, kwa nini usipitishe kwangu? Huwezi kubishana na ratiba za Mungu, huwezi kubishana na kanuni za Mungu. Kuna milango ambayo Mungu anakusudia kuachilia baraka. Kwa sisi kama akina baba ni lazima tusimame katika nafasi zetu, na katika kusimama kwenye nafasi zetu, cha kwanza ni kumheshimu mke uliye naye. Hicho ni cha kwanza. Fanya vingine vyote, waheshimu wengine wote, kama humheshimu mke wako, tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wajibu wa pili, mwanaume ana wajibu wa kuumba na kukuza imani katika familia. Huyu mwanaume wajibu wake ni kuumba na kukuza imani. Ukikumbuka kitabu cha Mwanzo, Mungu wakati anamalizana na agenda za uumbaji, kuna mamlaka alimpa mwanaume. Mamlaka ya kutamka, mamlaka ya kutiisha, mamlaka ya kutawala na mamlaka ya kiuumbaji ilikuwa ndani yake. Ndio maana huku tunasema huyu mwanaume au huyu baba ni wajibu wake kuumba na kukuza imani ya familia. Basi mimi naweza nikasemaje?
Ukiona imani kwenye familia ina mazingira fulani, usipate shida kwanza kujiuliza ni nani aliwekeza hii imani. Nenda kamfuate baba moja kwa moja, mwambie kwa nini familia yako ina imani ya namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni mtawala, wewe ni kichwa, kuna mwili, kuna viungo na vingine. Leo natuambia kwamba imani iliyopo hii wameileta watoto. Wakati wanaileta nafasi yako ilikuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay. Niulize swali jepesi ambalo mimi binafsi sijawahi kupata majibu yake rasmi. Wakati Adamu anamjibu Mungu kwamba ni huyu mwanamke uliyenipa, mimi ningekuwa Mungu ningemuuliza Adamu, wakati mwanamke anafanya hayo wewe ulikuwa wapi? Wakati huyo mwanamke anayatenda hayo wewe ulikuwa wapi? Ayamkini ulikuwa kazini, yeye ulimwacha nyumbani. Lakini umejenga msingi gani kwake? Umewekeza nini kwake? Ana imani ya namna gani ambayo yuko tofauti na wewe? Wewe ndio ulipewa jukumu la kwamba katika hili na hili na hili hapana, na katika hili na hili na hili ndio. Leo lile la hapana mwanamke ameweka ndio. Unarudi kwa Mungu kusema ni huyu mwanamke uliyenipa, haijakaa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sehemu tunakosea, kuna sehemu wanakosea. Lakini mazingira ninayozungumzia, nimesema mwanzoni, nazungumzia kwa agenda ya maisha ya kawaida ambayo yameunganishwa na maisha yako ya kiroho kwa ajili ya mahusiano yenu ninyi na Mungu. Naongelea vitu vitatu: maisha ya kawaida, maisha ya rohoni, mahusiano na Mungu. Ningezungumzia maisha ya kawaida, yamkini nisingezungumza hiki ninachozungumza. Ila kwa sababu nahusisha vitu vitatu, mwanamke ana nafasi yake. Na kama mwanamke ana nafasi yake, mwanaume ana nafasi yake zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wajibu wa tatu wa mwanaume, kutunza uwepo wa Mungu ndani ya familia. Bwana Yesu asifiwe. Kutunza uwepo wa Mungu ndani ya familia. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza na wa pili. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza na wa pili, neno la Mungu linasema, itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakapoisikia sauti ya Bwana, ukasogea mbele na kwambia kutunza na kuyafanya maagizo yake yote anayokuagiza leo. Mbele anasema atakapokutukuza juu ya mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna kanuni. Kuna kusikia, kuna kutunza, ndipo utukuzwe. Leo mimi siwezi kuanza kusema mimi nadharauliwa sana. Katika kudharauliwa umewekeza nini? Umeinvest nini katika kudharauliwa unakodharauliwa? Kuna kitu uliwekeza ndio maana unadharauliwa. Na kuna mtu kuna kitu aliwekeza ndio maana anaheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Basi tunakumbushana leo sisi kama wababa tujitafakari kwenye familia zetu, tunawekeza nini? Unawekeza upendo wa kweli? Kama unawekeza upendo wa kweli, tegemea kuheshimiwa, tegemea kutukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani siku moja itokee haupo, uko mbali, kuna maiki kafungwa kule mke wako alipo, ukawa unaisikia. Yupo na rafiki zake anavyozungumza, haupo, anaanzaje? Jamani, mume wangu nampenda, jamani namuheshimu, amenifanya niwe hivi nilivyo, yaani pasipo yeye kwa kweli mimi siwezi. Lakini kuna kinyume chake, natamani hata singekuwepo, bora hata angekufa leo nibakie peke yangu. Hao watu wote wawili wapo, na sio wapo nje, hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mwanzoni nimesema hata tukipeana maiki hapa, yupo ambaye ndani yake ana maumivu kwa ajili ya mume wake. Yupo ambaye ndani yake kila muda sikuwahi jutia kwenye hili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi na wewe ambao ni sisi wanaume tujitafakari, wanawake tulionao wapo upande gani? Akiwa mbali na sisi leo, hata kikutana na marafiki zetu wa kiume, atazungumza nini? Atakuzungumzia mazuri au atakuzungumzia kwa ubaya? Yupo ambaye akikutana na rafiki yako tu anaanza, mshauri rafiki yako bwana, unaongea na rafiki yako. Lakini yupo mwingine, kwa nini usiwe kama rafiki yako? Mbona ananitunza vizuri? Mbona naona kama wewe mwenzangu pale hapati ninachokipata mimi? Hawa ni watu wawili tofauti. Yupo ambaye kwenye ndoa yake anafurahia kiasi kwamba natamani kila mtu afurahie. Lakini kuna mtu mwingine anateseka kiasi kwamba hata wanaofurahia nahisi wanaigiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wajibu wetu kusimama na kujua sisi kama wanaume kwamba je, kwenye familia zetu tulipo tuna nafasi gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisogea mbele, natamani sasa tuangalie sifa za huyu baba bora ni zipi. Yamkini hapa hapa tunaweza tukaanza kuchagua kwamba kumbe huyu ni baba bora, kumbe huyu sio baba bora. Japo hatutaziangalia zote ila baadhi. Bwana Yesu asifiwe. Sifa za baba bora au mwanaume mwenye nafasi ya kuwa baba bora. Unaweza kuwa ni mwanaume haujaoa, ila unavyoonekana kabisa wewe ni baba bora. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Cha kwanza, sifa ya kwanza, baba bora ni lazima awe mcha Mungu. Nadhani kanisa zima tutashangilia kwa sababu wote tupo kanisani na kila mtu anajua nafasi yake kwamba mimi namcha Bwana au simchi Bwana. Ila baba bora ni lazima awe mcha Mungu. Ni lazima alitie jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbukumbu la Torati 6. Kumbukumbu la Torati 6 4 mpaka 7. Neno la Mungu linasema, sikiliza e Israeli, Mungu wetu Bwana ndiye mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyasema uishipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo na uondokapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa ndo sasa tunaanza kuchaguana vizuri. Tumesema awe mcha Mungu, ndiyo.
Ili andiko tumelionaje? Limeanza vizuri kabisa. Sikiliza e Israeli. Israeli ni Yakobo. Israeli ni mwanaume. Huyu mwanaume anaambiwa kwa ajili ya familia yake, anaambiwa kwa ajili ya watoto wake, anaambiwa kwa ajili ya jamii yake, anaambiwa kwa ajili ya mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaendelea anasema, Bwana ndiye mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayoamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anaendelea kuelezea kwamba kile unachokikiri uachilie kwenye familia yako. Wewe ni kichwa. Unavyoamua kumtumikia Mungu na kumwabudu Mungu na kumpenda Mungu kwa moyo wako wote, unaachilia katika mwili wako ambaye ndiye mke wako. Unaachilia kwa viungo vyako, unaachilia kwa watoto wako, unaachilia kwa jamaa zako. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndo tunaanza kuona nafasi ya wewe kama baba bora. Sasa mama yupo kanisani, kichwa ameacha nyumbani. Mwili upo kanisani, kichwa kipo nyumbani, akili ipo nyumbani, macho yako nyumbani. Tumezungumza hapo mwanzo kwamba baba ndo kichwa. Baba macho ya rohoni Mungu ameyaweka kwake kwa ajili ya hii familia. Sasa huyu mama anavyohangaika pekee, ndio maana nimezungumza kwamba Mungu anaachilia neema kwa wamama, na atakavyoamua kutoa yale macho kwako, kwa ile neema ambayo anaachilia kwa mwanamke, anayapeleka macho kwa mwanamke. Sio kwamba Mungu hawezi. Mwanamke yule tunayesema anapiga magoti kanisani kila siku anamlilia Mungu. Mungu simama kwa ajili ya familia yangu. Mungu simama kwa ajili ya mume wangu. Mungu simama kwa ajili ya uchumi wa familia yetu. Kitu ambacho mwanaume hajai kuomba. Mungu anatoa macho kwa mwanaume, anapeleka kwa mwanamke. Kesho baba ulikuwa unaondoka asubuhi unarudi jioni una milioni, una laki. Unaondoka unarudi huna 100. Mwanamke uliyemwacha anakwambia, baba nimepata 50,000. Umepata wapi? Nimepata. Kesho anakwambia, baba tumejenga nyumba tuhamie. Mwanaume unahamia kwenye nyumba aliyojenga mwanamke. Lakini kosa lilianzia wapi? Kosa lilianzia wapi? Lakini ukisimama katika nafasi yako, nimeeleza mwanzoni kwamba utapata taarifa. Mungu anakuambia na wabariki kupitia mwanamke, na wabariki kupitia mtoto, na wabariki kupitia kabila za watu. Mtaona baraka mnazobarikiwa, mtakuwa na amani nazo. Mungu atakuwa anawasemesha. Kama ni mama anajenga nyumba, ikiwa ni kwamba Mungu ameruhusu baraka zipite kwake, nafasi yako itabakia vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukikengeuka ukawa nje ya nafasi yako, zile baraka zikipita kwa mwanamke huwa zinaambatana na maumivu. Wanaume wengi tuna wivu kwa wake zetu. Sasa kwenye ule wivu tulionao kwa wake zetu, ongezea wivu wa kuona mke wako anafanya kitu ambacho kabisa wewe hata taarifa hauna. Unamuomba Mungu giza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume, sifa ya pili, asimame katika imani na uwezo wa kuongoza familia. Asimame katika imani na kuwa na uwezo wa kuiongoza familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Asimame katika imani. Tutaanza kusoma Wakorinto wa kwanza 11 mstari wa 3 mpaka wa 9.
Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 3 hadi wa 9.
Wa 9.
Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanaume ni Kristo, na kichwa Cha mwanamke ni mwanaume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Kila mwanaume asalipo au anapohutubu naye amefunikwa kichwa, yuaibisha kichwa chake. Bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa, yuaibisha kichwa chake, kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa. Maana mwanamke asipofunikwa na akatwe nywele, au ikiwa ni aibu mwanamke kukatwa nywele zake au kunyolewa, na afunikwe, kwa maana kweli haimpasi mwanamume kufunikwa kichwa, kwa sababu yeye ni mfano wa utukufu wa Mungu. Lakini mwanamke ni utukufu wa mwanaume. Maana mwanaume hakutoka katika mwanamke, bali mwanamke katika mwanaume. Wala mwanaume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke kwa ajili ya mwanaume.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nitarudia mstari wa 3 na wa 9 tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanaume ni Kristo, na kichwa cha kila mwanamke ni mwanaume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Sasa hapa tunaweza tukapata ule muunganiko niliokuwa nauzungumza mwanzoni kwamba kuna mwanamke yuko hapa, kichwa chake ni mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanaume alipo hana nguvu na mabavu, ana kichwa chake ambacho ni Kristo. Na Kristo pale alipo ana wajuu yake ambaye ni Mungu. Sasa unaweza kaangalia huu muunganiko ulivyokaa vizuri. Sasa ondoa mwanaume ambaye ni kichwa cha mwanamke na ambaye yeye ni kiungo katika mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukapata picha kwamba huyu mwanamke akitaka kuonana na Kristo itabidi atumie nguvu ya namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule mstari wa 9 anavyozungumza kwamba, mstari wa 9 anasema wala mwanaume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke kwa ajili ya mwanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeshangilia, lakini unaweza usiwe msaada kwa mwanamke, ila mwanamke ni msaada kwako. Bwana Yesu asifiwe. Katika nafasi yako, nazungumzia kiroho zaidi, unaweza usiwe na nafasi kubwa sana kwa mwanamke, ila mwanamke ana nafasi kubwa sana. Kwa hiyo wewe unamhitaji zaidi mwanamke kwa sababu yeye aliumbwa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akasema si vema mtu huyu awe peke yake, si vema, haipendezi. Kuna vitu vitafeli kabisa, kuna vitu vitashindikana kwa sababu yuko peke yake. Akamleta huyu anaitwa mwanamke. Kwani kuna sehemu akasema na huyu mwanamke akiwa peke yake tumuongezee kingine? Hapana. Lakini ameletwa kama msaidizi. Ni kweli ameambiwa atakuwa chini ya mume wake, lakini katika kuwa chini ya mume wake ana nafasi, ana cheo ambacho amepewa na Mungu mwenyewe kwamba we mwanamke una cheo kwa mwanaume. Kwa nikirudi sasa hivi, yule yule mama ambaye nitamuuliza atasema mume wangu simuelewi. Cheo chako ulichopewa na Mungu kwa ajili ya mume wako kiko wapi? Kwa sababu kweli kile ni kichwa, ila we una cheo kwake. Na katika kile cheo kuna nafasi Mungu aliyokupa kwamba una uwezo wa kugeuza kile kichwa unavyoweza kupitia na we mamlaka ambayo Mungu aliachilia kwako.
Kwa mwanamke pia ana mamlaka. Kwa leo tunapokumbushana kwamba baba bora, sisemi tu kwa ajili ya baba, lakini namwambia na mama, huyo mwanaume ambaye sio baba bora kwako, umetumia jitihada gani kupitia kile cheo chako? Kwa sababu kama umekuja madhabahuni, cheo kile kile ulichonacho kinakuruhusu kuja kwa Mungu ukaomba na Mungu akakusaidia. Japo ndio ile tumezungumza kwamba utahitaji kutumia nguvu nyingi kwa sababu ule muunganiko wa familia haupo. Baraka inayohusu familia, mkiomba kama familia, zinajibiwa upesi sana. Lakini baraka za familia, akiomba mtu mmoja atatumia nguvu ya ziada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mama, katika nafasi yako imekuwaje? Tunaendelea. Wajibu mwingine au sifa nyingine, hizi ni sifa. Sifa ya baba bora, mwenye kumheshimu mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye kumheshimu mke wake. Waraka wa kwanza wa Petro 3 mstari wa 7. 3 mstari wa 7. Aliyefika naomba nisaidie.
Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama walisi pamoja na neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Biblia ya New Standard Version au Habari Njema inasema, Good News inasema ili maombi yenu yasizuiliwe na chochote pale mwishoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kadhalika ninyi wanaume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima. Unamalizia ili maombi yenu yasizuiliwe na chochote. Kumbe usipomheshimu mke wako, kuna chochote kitainuka kuzuia maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Usipomheshimu mke wako, kuna chochote tusichokijua au tunachokijua kitainuka, kitazuia maombi yako. Sifa nyingine, mwenye kupenda mke wake kama nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenye kupenda mke wake kama nafsi yake. Waefeso 5 tutasoma mistari mitatu. Waefeso 5 tutasoma mstari wa 25, tutaenda kusoma mstari wa 28, tutamalizia na 33. Tutasoma kwa kurukaruka. Tukianza na ule mstari wa 25, neno la Mungu linasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Mstari wa 28 unasema, vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Na ule mstari wa 33 unasema, lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke wake asikose kumstahi mumewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 25, umpende mke wako, ile ni sheria, sio ombi. Bwana Yesu asifiwe. Wa baba, ile ni sheria, sio ombi. Unampenda mwanamke wako kama Kristo alivyolipenda kanisa. Ile ni sheria ya kwanza, mstari wa 25. Ni lazima umpende mke wako kama Kristo alivyolipenda kanisa. Lakini sheria ya pili, mstari wa 28, anasema muwapende wake zenu kama mnavyoipenda miili yenu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwanaume asiyependa mwili wake. Kwa unapaswa kumpenda mke wako kama unavyopenda mwili wako, kwa sababu mke wako ni mwili wako pia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pale mwishoni anasema mpende mke wako kama nafsi yako. Unampenda mke wako kwa sababu ni sheria ya kwamba Kristo alilipenda kanisa na akatufia msalabani. Sheria ya pili, unampenda mke wako kwa sababu wewe unajipenda, huu mwili wako unaupenda. Lakini cha tatu, unampenda mke wako kwa sababu nafsi yako unaipenda, hutaki hata nafsi yako iangamie. Kwa sababu hutaki nafsi yako iangamie, hata nafsi ya mwanamke wako usitake iangamie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Lakini nyingine, mwenye heshima na huruma. Huyu mwanaume lazima awe ana heshima na huruma. Ule waraka wa Petro 3:7, neno la Mungu linasema, kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama pale na kumpa heshima. Tuhakikishe tunawaheshimu wake zetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani mpaka hapo inatosha kwenye hiyo point kusema waheshimuni wake zenu. Kuna wengine sisi wenyewe wa baba tunajuana na tukiwa huko huwa tunaongea, hatuko tayari hata kuongozana na wake zetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Muwaheshimu na muwapende wake zenu. Hamkuchaguliwa na mtu yeyote, mliwachagua wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwenye kuwalea na kuwafundisha watoto njia iwapasayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Waefeso 6:4 neno la Mungu linasema, nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maagizo ya Bwana. Sisi akina baba tusiwachokoze watoto, bali tuwalee sawasawa na maagizo ya Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndo kwenye kuwalea na kuwafundisha watoto wetu. Lakini ya mwisho, mwenye kuhudumia familia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuhudumia familia tena limetoka wapi kwenye Biblia? Soma Timotheo. Bwana Yesu asifiwe. Timotheo wa kwanza, waraka wa Timotheo wa kwanza ule mlango wa 5. Tutasoma mistari miwili, wa 8. Tutaanzia wa 8, tutarudi kusoma wa 7. Bwana Yesu asifiwe. Tutaanzia wa 8, tutarudi kusoma wa 7. Neno la Mungu linasema, lakini mtu awe yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake, hasa ameikana imani yake, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama upo kanisani hautunzi familia yako, imani haipo, hujaokoka. Leo toba hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ila ukirudi mstari wa 7 sasa, mambo hayo pia uyaagize ili wasiwe na lawama. Kwa hiyo haya tuliyoyasoma hapa na waagiza leo ili lawama zisiwepo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasoma mstari wa 8, afu wa 7 sitausoma ila nitawaagiza. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 8 unasema hivi: lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake, hasa ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Jamani, haya niliyoyaongea na waagiza, yaani ni maagizo, ni lazima yatendeke. Usipoyatenda umeikana imani yako, unastahili toba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen, amen. Lakini katika Kwa kumalizia sasa, naomba nimalize hivi. Katika haya yote tuliyojadili, kuna muda wa baba tumesimama kwenye mstari wetu, lakini na wamama tulionao katika nafasi zao wameturudisha nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapitia mgogoro kiasi kwamba ikifika asubuhi hutamani kwenda kanisani. Au unaenda kanisani ukirudi nyumbani unasema bora nisingeenda kanisani. Hao wanaume nao tupo. Tukikaa huko tunaongea kwamba ndugu yangu nimeenda kanisani lakini nilivyorudi bora hata nisingeenda. Sasa yule ambaye hasali anakwambia unaona, bora uungane na sisi huko. Sasa ili tuweze kupona kwa pamoja lazima tuzungumze, kwa sababu tupo kanisani, tupo hemani mwa Bwana. Jamani, ukisoma kitabu cha Yeremia 31:22, Bwana Yesu asifiwe. Natamani mama mwenye sauti nzuri atusomee.
Haleluya. Ukisoma katika Yeremia ile sura ya 31 na ule mstari wa 22, nayo inasema, hata lini utatangatanga, e binti mwenye kuasi? Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanaume.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata lini utatangatanga, e binti Sayuni? Leo hii tunavyotangaza madhabahuni hapa, Mungu amekwisha kuumba jambo jipya. Mwanamke huyu huyu tunayemwona hapa kanisani ni lazima mulinde mume wake. Tumekumbushana na wababa ni namna gani wanapaswa kusimama kwenye nafasi zao. Lakini mama, mlinde mume wako, mlinde huyo baba bora watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Utamlindaje? Utamlinda kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza ni maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukisoma pia Mithali 14, Mithali 14 ule mstari wa kwanza. Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna muda tunawalaumu wa baba, ni wa baba bora sana, wanasimama kwenye nafasi zao, lakini kwenye familia, kutokana na Biblia, sio mimi, ni neno gumu kidogo. Ule mstari wa 14b, kuna wanawake wengine ni wapumbavu, wanabomoa nyumba zao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa hiyo natamani hii familia inayoitwa familia yenye baba bora na mama bora na watoto, kila mmoja asimame katika nafasi yake ambayo Mungu alimpa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kuna nafasi ambayo Mungu aliachilia katikati ya maisha yake. Nitaenda kumalizia mwenyewe kwa mistari ile 31, 10 na 12, mstari wa 15 na ule wa 28. Ule mstari wa 10 unasema, mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana thamani yake yapita thamani ya marijani. Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Mstari wa 15 anasema, tena huamka kabla usiku haujaisha, huwapa watu wa nyumbani kwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Ule mstari wa 28 unasema, wanawe huondoka na kumuita heri, mumewe naye humsifu na kusema, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mama gani hapendi kusikia ule mstari wa 28 au ule mstari wa 29 unaosema, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama gani hapendi kusikia huo mstari? Jibu ni hayupo. Kila mtu anapenda aambiwe wewe ni bora. Nilianza mwanzoni nikasema kuna watu kila inavyoitwa asubuhi anasema najivunia mke wangu. Kuna wanawake kila siku asubuhi anakwambia najivunia mume wangu. Lakini nikasema kinyume chake wapo tunao kanisani, huyu mume wangu bora singekuwepo, bora nisingeolewa. Lakini na wanaume tunasema kwa huyu mke niliye naye bora nisingeoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inatueleza kitu leo kwamba kila mmoja akisimama kwenye nafasi yake, kuanzia baba umesimama kwenye nafasi yako kama kichwa, ukalitunza jicho lako la rohoni ambalo ndilo linasimama na kuiongoza familia, kwa sababu linaongoza ule mwili mmoja ambao Mungu mwenyewe ameuunganisha unaoitwa ndoa. Watoto wataishi vizuri. Watoto watakuita heri. Biblia imesema watoto wanavyoondoka asubuhi watamuita mama ni heri. Watoto watamuombea baba, watoto watamuombea mama. Lakini leo ukikaa na watoto ukauliza kati ya baba na mama unampenda nani? Baba mimi hata simpendi. Wapo. Mwingine atakwambia mimi mama wala simpendi. Kwa nini hawampendi? Kuna kitu kina shida ndani. Mahusiano yao hayajakaa sawa. Ndio maana hadi watoto wanagundua, wanaamua kuhamia upande mwingine. Lakini familia iliyo bora, huwezi ukakuta mtoto anakwambia nampenda mama au nampenda baba peke yake. Japo kuna sababu ndogo ndogo za kuadhibiwa, za kupigwa na kufa, lakini ni ndogo, ila muda mwingi mtoto utakuta anawapenda wazazi wote. Akina baba, akina mama, tutengeneze familia zilizo bora, tukawe baba bora kwenye familia zetu, tukazihudumie familia zetu, tukatoe mahitaji, tukamche Bwana, tukasimame katika nafasi zetu, tukasimame katika nafasi ambayo Mungu ametupa ya kuwa kichwa, na wake zetu watasimama pia kwenye nafasi zetu, watatuhudumia, watatujali, watatuombea, na pale tutakapoomba maombi yetu yatajibiwa, kwa sababu neno limesema tukiwaheshimu wake zetu maombi yetu yatajibiwa. Tukiwaheshimu wake zetu hata familia itakuwa imara. Mungu awabariki sana. Naomba tusimame.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.